Na naonanga ni kama mademu wengi pia huenda huko alafu all of a sudden wamekuwa Waislamu. Ni nini hufanya, nini huwa influence sana mtu anakaa huko kidogo ana slim?
Najua huko wase wakifika kusilimu, kuna kuanga na katokeni fulani unapewa. Unajua Muislamu kitambo akuconvert ni pesa atakupea. Si kama sisi Wakristo, atukiwa Mkristo ni free. Venye si huwa tunaamini. Na sasa sisi tunaitwa makafiri, unaona? Wale makafiri hata wanasema ni free. Lakini hao msa akisilimu, hata nimeona wase wengi walisilimu. Wengine wanatoka tu huku ndani ndani Thika, wapi huku ndani. Wase walisilimu tu wakapewa pesa, unakuta anapewa 5K ya huko.
Hiyo ni kama
Ni over 100K. Mwingine anapewa 3K. Kila time akikuja hivyo anamletea tu manguo, ni maviatu. Yaani kuna tu vitu anabembelezwa nazo. Anabeba anapelekwa Mecca, Saudi Arabia. Huko anaenda anaombewa huko, anaamini. Huko ndio alishika Muhammad sasa huko. Huko akipelekwa Mecca, akirudi baada yani ile treatment ile.
So ukiwa umeslim maisha inakuwa softer.
Inakuwa softer. Hata ukiwa kwa kampani ile yenye iko chini, wanaweza hata kusimamia upate job ingine. Wakutoe kwa kale ka company wakuweka hata kwa company mzuri. Na ukiwa mzuri zaidi hata watakupea gari.
So ni ngumu kusurvive ukiwa wewe si Muislamu.
Ni ngumu, lakini sasa pale tu ni wewe mwenyewe Uamue.
uamue.